Watasema akaja mjumbe, tumesikia habari zake, fakadhabna, lakini sisi tulikadhibisha. Yani mwenyewe mtu anakiri, huna jawabu nyingine, utanyoosha tu maelezo. Kad jaana nadhirun, kwa hakika muonyaji kaja, katufikia, tumepata taarifa zake, lakini sisi kosa letu fakadhabna, tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, na tukasema Mungu hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnodai mitume, mnodai kuwa ni mitume, mmepotea tu upotevu wa wazi, msitupotezee wakati. Kumbe yeye ndo mwenyewe anapoteza wakati, anamsingizia mtu, anampotezea wakati, kumbe wakati anaupoteza mwenyewe. Kwa hiyo wanatiwa mle motoni kwa makundi, kundi baada ya kundi, umma baada ya umma, hata idha daraku fiha, mpaka wakiambiwa the operation is over, wanaostahiki kwenda motoni wote weshatimia, weshaingia motoni wote, wakeshaingia humo jamian, kwa ujumla wao. Qalat ukhrahum liulahum, wale wa mwisho wao watawaambia wa mwanzo wao, walioingia mwisho watawaambia waliotangulia kuingia. Imefahamika hiyo statement? Wakeshaingizwa wote motoni, hata idha daraku fiha jamia, wakeshaingizwa umo motoni wote. Qalat ukhrahum liulahum, wale wa mwisho wao watawaambia wale wa mwanzo wao, kwa njia ya kuwashtaki. Wanawashtaki kwa Allah, Rabbana, ewe Mola wetu, haulai adalluna, tunakushtakia ya Allah, hawa ndio waliotupoteza. Maana kuna watu wanaweza akasema msichanganye dini na siasa. Kama unataka dini bwana, nenda zako msikitini, achana na mambo yetu. Na wewe ugali unautaka, unataka kuspendi. Anasema sina habari na dini mimi siko kule. Ndio wale waliosema innama nahnu mustahziun, mkituona kule sisi tunawakejeli tu, wale tunawafanyia shere tu. Anataka awe na watu wa dunia, mambo yake yanyoke. Hapa anawakubali, kule anaenda kusema ndo walonipoteza. Kwani wewe mwenyewe ulikuwa huna akili? Inafahamika hiyo picha. Ulipoambia usichanganye dini na siasa, ukaona hivi vitu viwili tofauti, ukasema ninachagua siasa, dini naachana nayo, ukaiacha kweli? Sasa umemkomoa nani? Hapa umeiacha mwenyewe dini yako, ukasema hii dini itaniponza, dini haina maendeleo, dini haina mshahara, dini haina hivi, ikatukanwa we, ikachukiwa we, na we ni miongoni mwa hao. Lakini siku ya Kiyama unaenda kufungua kesi ya madai. Nani anakusikiliza? Nani atazingatia madai yako? Hata idha daraku fiha jamian, yani idha talahaqu wajtamau fi nnari kulluhum, wakeshakutana na wakawa wamejumuishwa watu wanaofanana makosa wote wako humo. Na kwenye sura ya 15 Suratul Hijri, Allah amesema kuusifia moto, laha sab'atu abwabin, moto una milango saba, yani mageti makubwa ya kuingilia humo ni saba saba. Likulli babin minhum juz'un maqsumun, kila geti katika hawa wanadamu waliokuja kutahiniwa hapa, kila geti kuna fungu maalum, watu wa aina fulani ndio wapite geti hii.